Ya NLS 254. Leo tuko mji wa Manyani na naona tuko na Manyani Reformed Youth Group, na pia ukiangalia kuna watu wengi ambao wako hapa, kuna vijana wengi sana. Ukiangalia naona pia kuna mabinti, kuna huyu dada hapa hivi. Ningependa kwanza tusikie. Vipi dada? Vipi jambo? Samahani sana kwa usumbufu. Tumeweza kutembea hapa kwenyu na tunaona mko katika usafi. Ningependa utuambie wewe ni nani, kwa kuwa nimeweza kutembea hapa nikasikia ni youth group. Ningependa kutuambia pia wewe uko katika hii Reformed Youth Group ama vipi?
Kwa majina ni Elizabeth Mwende na pia mimi niko hapa hivi kwa Youth Reformed, na nashukuru tena kwa vile mmetutembelea. Zile changamoto zenye tuko nazo ni kama mimi niko na watoto, so tukiweza kusafisha hii mtaa tunasafisha pia na watoto wetu, pia watoto wetu pia wanakuwa wasafi na tunashukuru. Ningesema changamoto yenye tuko nayo ni kama gloves, mask, gumboots na hata vile unatuona hizi vitu zingine ni kama tumeomba, lakini tunashukuru kwa wenye wametupatia vitu kama hizi za kutu nini za kusafisha.
Okay, ni ukweli naona mkono wako pia hauna gloves.
Yeah.
Na vipi, hauhofii maradhi?
Inabidi saa zingine tunajikakamua kwa sababu tuna take tu nini risk, tunaweza kufanya usafi. Juu unaona kama mask sina, niko na mkono mmoja peke yake ndo tunatumia. So pia mwenye anaona hii video, tunaomba tu pia MCA atuangalie sisi kama vijana, kama anaweza tufikishia mask kama nini gloves, tunaweza shukuru bado pia.
Okay, umesema pia uko katika Reformed Youth Group.
Yeah.
Mko wasichana wangapi?
Kwa hii group yetu tuko wasichana watatu.
Peke yake?
Tuko wasichana tu watatu. Kuna mmoja haja feel poa but atakuja baadaye.
Okay, na ungewaambia vipi wasichana ambao pia wangetaka kuwa reformed?
Kwa wasichana wenye wangependa kuwa pia reformed, tungesema tu kusafisha tu mtaa ndo solution. Hakuna solution nyingine. Tukishikana pamoja sisi wote, kila kitu itakuwa sawa.
Ungewaambia vipi kwa kuwa unaona kuna wakaaji ambao wanakaa hapa na unapata pia changamoto yenye huwa mnapata ni kama hiyo wakaaji kutupa uchafu nje. Mngewaambia vipi pia majirani wale ma landlords, mngewaambia vipi?
Hapo hivyo kwa kutupa uchafu, sometimes kuna saa zingine wakujia takataka, saa zingine wanakujia late. So usipotoa nje takataka yako haiwezi bebwa. Na wanapeana bado.
Na wanapeana demand, usipotoa takataka nje waendi na kitu yoyote.
Waendi nayo.
Sasa alikuwa anataka sisi tuwanyang'anye hiyo kazi, tunaweza sisi kama vijana, sisi tunaweza fanya hiyo kazi.
Kwa majina mimi naitwa James Kariuki. Mimi ndio kiongozi wa Manyani Reformed. Kama vile mnaona tumejitolelea vijana at least tuweze kusafisha area yetu. Ukiangalia vijana hatuna zile tools kama gloves, zile rake, vitu za kazi tunahitaji kufanya kazi yetu hapa vizuri. Tungependa usaidizi kama kuna mtu anaweza tusaidia na vitu za kufanya kazi. Na pia kuna drainage ya Manyani sio mzuri, tungependa hata tutengenezewe mitaro zetu ndio tuone vile kutakuwa, kwa sababu vijana hakuna kazi, vijana lazima tujitume, na ndio hapo sisi tunajituma na tungependa pia sisi tusapotiwe. Sina lingine la kusema.
Okay, ni changamoto gani ambao mnapitia katika hii kazi?
Katika hii kazi tunapitia changamoto mingi. Kitu ya kwanza kuna wale ambao huwa wanafanya usafi huku, ndio wale ambao tunabishana nao katika kazi ile. Tungependa sisi tupate ile kazi, lakini tupatiwe ile nafasi ya kufanya kazi. Wanasema vijana tufanye kazi, lakini ile nafasi hatupatiwi. Tungepatiwa nafasi tungeweza kujituma na tungefanya vile inastahili.
Oh, okay, unasema kuna wale ambao mnabishana nao. Kwa nini mnataka wao wasikuwa wanafanya kazi, nyinyi mpate hiyo kazi?
Okay, asante. Swali nzuri. Kitu ya kwanza, sisi ndio youth wa Manyani. Aya, kazi yenyewe, kazi hii ya takataka ya vijana ni kazi ya vijana wa Manyani. Tungependa pia sisi tupatiwe nafasi ya kufanya kazi kama vile yao walipatiwa ile nafasi ile time yao wakafanya kazi. Pia sisi tupatiwe nafasi yetu tufanye kazi kama wengine.
Ni watu gani hao? Kwa kuwa unajua kusema mnataka pia hiyo nafasi, ni kina nani hao? Kwa sababu pia ni binadamu.
Yeah. Ni Manyani Environmental.
Ni Manyani Environmental, ni wanajiita youth lakini sio youth. Unajua kama wangekuwa ni youth wangekuwa na sisi hapa, lakini sisi ndio youth na sisi ndio tunataka hiyo kazi tu. Already tunapita kwa community tukifanya kazi, at least community ipate kuona watu ambao wanataka kufanya nini, kufanya ile kazi.
Oh, kumaanisha wale ambao wako kwenye hiyo kazi sasa hivi ni wazee.
Ndio ni wazee kutushinda, na kazi ambao wanafanya ni kazi yetu, sio kazi yao. Kazi yao ilishapita. Tungependa sisi pia sisi tupatiwe nafasi yetu, tuone vile tunaweza jikimu na hii kazi.
Okay, maybe ungeweza kuwaambia vipi ambao wako katika uongozi? Kuna MCA, kuna governor, kuna MP, ungeweza kuwaambia vipi?
Kitu ya kwanza mimi ningependa kumwambia MCA wetu. MCA wetu anajua tulikuwa tumezungumza na tukapanga mikakati vile kazi itafanyika, tukakuwa tumepatiwa ile time period, tukaambiwa tutaongojea muda fulani, ndio hiyo muda inaelekea, lakini tumeamua tuingie kwanza kwa street tuanze kazi before ile time ifike. Ilikuwa imesemekana ni mwezi wa 6 na mwezi wa 6 ndio tunaongojea tu. Sasa tunaona tuko mwezi wa 3, only 3 months tunaanza kazi, ndio ikifika mwezi wa 6 tupate ile kazi.
Okay, habari zenu. Hope mko salama na tunashukuru kwa siku ya leo. Sisi kama youths tumereform na tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Sisi wote kukutana si jambo la kawaida kwenda akusimamishia youth shughuli zake, ache ndiye akuje kuzunguka huku. Si ati tuna kazi ya kufanya, job ziko, kuna si family guys hapa, kuna watu wako na makazi zao, but leo imebidi wamesimamisha shughuli zao ndo tuweze akusafisha area. Unajua cleanliness is next to godliness. So ukiwa safi, hata environment ikiwa poa, pia thinking yetu unapata iko sawa, kufikiria kwetu, kila kitu yetu iko fiti. Na another thing kwa viongozi wetu is our humble prayer sana na sana na sana, muangalie mahitaji ya wananchi, sana sana youth. We are the team na sisi ndo tunawashikilia hapo juu. Bila sisi hamuwezi, wacha tuseme hivyo. Bila sisi youths hamuwezi. So itakuwa poa sana mkitusikiza, tufanye kazi pamoja. Si ni watu tumereform, ukikuja tutakaa chini, tuongee, tuzungumze, tuelewane. Hata hiyo kazi ya environment au wazee ambao wanafanya, yes tunashukuru. Yes, asio si the age imeenda, si kuna places mwezi fika, kuna huku chini ya mtaro mwezi, you are old, huwezi inama chini ya mtaro, but sisi we have the energy, we have the power. Kwa hizo tunnel tunaweza ingia, tuchukue uchafu hadi place nyinyi mwezi fika, sisi kama vijana wadogo tunaweza fika. So is our humble prayer. Pia nyinyi asini Kenya mmekulia sana, sorry to say that, but imefika time pia sisi kama vijana wadogo tuweze kujisaidia kupitia hii kazi. Kupitia hii kazi pia sisi itafika time tuone aje kuna wenzetu pia wana grow, tutafanya the same vile mmetuachia, pia sisi tutaachia wengine na bado itakuwa blessing. So mshinde poa na Mungu awabariki kabisa na kabisa. Asante.
Okay. Mimi kwa majina najiita Emmanuel Okot. Niko pamoja na vijana wa Manyani Youth Reformed. Nimewapata wakifanya usafi ambapo wamefanya kitu la dhamana sana. Kuna ile ambayo Youth Manyani Environmental, kuna ambao landlords wame complain for the long time. Watu wengi takataka ichukuliwi kwa ploti zao, ambapo pia nimeunga hao vijana mikono wafanye usafi. Nimeshukuru usafi yao. Hata mkiangalia leo, siku ya leo, wameweza kufanya usafi safi mzuri kabisa Manyani mzima. Hata ningependa vijana wangepewa kazi ambapo wao vijana wanajua maslahi ya raia, kwa sababu raia mara nyingi wanalia, wao watu wa environment ambao wamechukua kuokota taka wamechelewa sana. Mara mingi wachukui ploti mingi, ploti mingi zinachelewa, takataka zinajaa, inakuwa ni chafu mpaka inahitaji health ikuje ipitie ndani, kwa sababu imekuwa chafu, takataka ichukuliwi, hawataki kulipia chochote, hata kwa hii na inaitwa hii council. Yes, ikifika kwa pale kwa Nawasco hawataki kuchangia chochote, takataka ploti zao zinakuwa chafu.
Mazingira inakuwa chafu. Wakati mazingira inakuwa chafu, watoto wanapata magonjwa mbalimbali kwa sababu kuna tsetse flies, kuna hizi za mosquito nets hatuna sisi kama watu ambao tuko ngazi ya chini, masikini ama tunasema hustler fund, si ndio? Hao watu hawana mosquito nets, hao watu wanaumia sana kwa sababu drainage, hawana drainage yoyote pale, hakuna hata maji inateremka mahali popote, inaonekana maji inasimama kwa boma. So ikisimama kwa estate, wala hawana mosquito net, wanaumia vibaya sana. So ningeomba sisi kama Manyani Youth Environmental ama Manyani Youth Self Group tungesaidiwa sisi hao vijana wangeweza kufanya hiyo kazi, na tungeomba government yetu pamoja kupitia David Gikaria na pamoja MCA wetu Saku hapa, tunaomba atuweze kusaidia maji iweze kupita, iweze kupenetrate ifike iende ile barabara ngazi ya kwenda baharini, ambapo kuna watu wanaumia wengi, hawana neti, wengine ni masikini wajiwezi, hawana hata hizo stima kwa manyumba zao, hawana, wanatumia candles. So in case ukihakikisha hizo candles, mosquito inakuwa mingi, watu wanaumia sana, malaria inakuwa mingi. Haya, kuna ugonjwa mwingine imetoka kama hizi, imekuja kama sijui ni Ebola, sijui whatever, gonorrhea nini hii inaharisha watu. So tunasikitika sana kwa sababu kama hii maji itasimama hapa italeta shida sana kwa familia zetu. Kolera hizo. Watu wanahara hawajui ugonjwa ni gani. Watu unaona, tungeomba kusaidika sana drainage ipite wapi? Ipite Manyani. Tunaweza saidika sana. Ambapo mimi jambo langu tu kama upande wa usafi tu, ningeomba vijana wangepewa kazi. Upande yangu kama mimi mkazi wa Manyani.